Bwana Yesu asifiwe. Hongera kwa uzima na afya ambayo Mungu ameendelea kukujalia katika siku ya leo. Karibu tutafakari juu ya kipengele ambacho kinasema utajuaje kama umebatizwa kwa moto. Tunaendelea na somo letu la ubatizo wa moto na Roho Mtakatifu. Utajuaje kama umebatizwa kwa moto? Katika kipengele hiki tutaangalia vitu vikuu viwili ama vipengele vikuu viwili, ambacho kipengele cha kwanza ni mawazo yako au fikra zako, na kipengele cha pili ni matendo yako au vitu unavyovifanya. Kabla hatujaendelea, na tuombe. Na kushukuru Mungu wetu na Bwana wetu, nasema asante kwa neema na kwa rehema zako. Asante kwa kibali chako, asante kwa uzima na afya, e Mungu wetu. Na kushukuru kwa ajili ya neema ambayo umeweza kutupatia, asante hata kwa ajili ya hili somo lililo jema na la baraka, ambalo linatukumbusha juu ya ubatizo, ambalo linatukumbusha juu ya imani yetu, ambalo linatukumbusha juu ya uhusiano wetu na wewe. Na kuomba peke yako Roho Mtakatifu ukaseme nasi, kaseme na kila mmoja mmoja, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naangusha kila fikra zote za yule adui mwovu, kila ngome zote za kipepo ambazo zinazuia watu wako tusipate kuelewa sawasawa maandiko na kuweza kulipokea neno lako sawasawa na vile ulivyotukusudia, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti nikiomba na kushukuru, amen. Karibu taenda katika kipengele ambacho kinasema utajuaje kama umebatizwa kwa moto. Utajuaje kama umebatizwa kwa moto? Unaweza ukajua kwa kuangalia mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, mawazo yako. Jambo la kwanza ni mawazo yako. Ukumbuke kwamba katika hili somo letu tumekuwa tukisimamia neno la Mungu kutoka katika kile kitabu, neno la msingi kutoka kile kitabu cha Mathayo sura ile ya 3 mstari wa 11 na wa 12. Kitabu cha Mathayo sura ya 3 mstari wa 11 na 12, na kile kitabu cha Luka sura ya 12 mstari ule wa 50, mstari wa 49 hadi mstari wa 53. Mathayo sura ya 3 mstari wa 11 hadi wa 12 na Luka 12 mstari wa 49 hadi ule wa 53. Katika Mathayo sura ya 3 mstari wa 11 hadi ule wa 12, mahali hapa neno la Mungu linasema, kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto, ambaye pepeto lake li mkononi mwake, naye atausafisha sana uwanda wake na kuikusanya ngano yake ghalani, bali makapi atayateketeza kwa moto usiozimika. Lakini hapa tunaangalia ambapo anazungumza habari ya kwamba yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto, na tukiwa katika kipengele cha kubatizwa kwa moto, na tulizungumza kwamba moto ni ile nguvu ya ndani ambayo inakusaidia katika kusimama katika ile njia ya Mungu, ile nguvu ya ndani ambayo inakusukuma au inakusaidia uweze kupambana na mazingira pamoja na ushindani wa tamaa zote za mwili pamoja na ushawishi wote wa mazingira, na kuweza kuhakikisha kwamba unasimama katika ile iliyo haki ya Mungu au katika yale ambayo unapaswa kuyafanya au yale ambayo Mungu anataka uweze kuyafanya. Kwa sababu katika mazingira haya ambayo tunayaishi, wakati mwingi sana huwa yawe ni mazingira ya kazini, mazingira ya nyumbani na mahali popote tunapokuwa, kuna nguvu fulani ambayo inatusukuma, kuna ushawishi ambao upo katika mazingira ambao unatushurutisha sisi kwamba tusiweze kuyatimiza yaliyo mapenzi ya Mungu. Lakini pia hata katika miili yetu kuna tamaa mbalimbali za mwili, kwa maana neno la Mungu nasema mwili siku zote unatamani ukishindana na roho, na roho ikishindana na mwili. Na siku zote mwili unatafuta kupendeza, kuweza kujifurahisha, kwenda kinyume na Mungu. Mwili unatawaliwa na yule adui, unatafuta kuweza kushindana na yale mapenzi ya Mungu ili kuweza kuasi, ili kuweza kukufanya wewe uweze kupendeza ulimwengu kuliko kumpendeza Mungu. Lakini roho siku zote inapambana kuhakikisha kwamba unayafanya yaliyo mapenzi ya Mungu. Sasa kujua kwamba kwa kiasi gani moto upo ndani yako au umebatizwa kwa moto, jambo la kwanza ni kuangalia mawazo yako. Unawaza nini? Yaani yale ukitafakari, ukiyapima yale mambo ambayo unayawaza. Maanake kwa mfano ukafika mpaka jioni, umetembea siku nzima, imefika jioni, ebu jaribu kukagua au jaribu kurejea ni vitu gani ambavyo umeviwaza kwa kutwa nzima. Ni mambo gani ambayo ulikuwa unayafikiria katika kutwa nzima, iwe ni katika kutimiza majukumu yako, iwe ni katika kufanya jambo lolote, iwe ilikuwa ni katika kumtumikia Mungu, iwe ilikuwa ni katika kufanya chochote ulichokuwa unafanya, au ilikuwa katika kupumzika, au katika kutafuta faraja, kutafuta chochote kile. Ni vitu gani ambavyo vilikuwa vinakuja katika mawazo yako au ambavyo vilikuwa vinazunguka katika mawazo yako? Unaweza ukavipima, kwa sababu katika kutwa nzima vipo vitu ambavyo utakuwa umeviwaza vilivyo vibaya na vilivyo vyema, lakini ukivipima hivi vitu vyote ukaviweka katika mzani pamoja, utaweza kugundua kwamba huu moto wa Roho Mtakatifu upo kwa kiasi gani ndani yako, au utaweza kugundua au utaweza kujua kwamba mimi kweli nimebatizwa kwa huu moto ambao Yohana Mbatizaji pia anauzungumza mahali hapa, au mimi katika hili bado sijaweza, katika huu moto bado ndani yangu haupo. Maanake sasa chunguza, muda mwingi huwa unawaza vitu gani? Muda mwingi ambao katika siku nzima umekuwa ukiwaza mambo ya aina gani? Je, ulikuwa unawaza vitu au namna ya kumpendeza Mungu, au ulikuwa unawaza tofauti? Manake kwamba katika yale mengi ambayo ulikuwa unawaza, kama ni kutimiza majukumu yako ya kazini, kama ni kwenye mapumziko, kama ni kwenye kumtumikia Mungu, lakini ulivyokuwa unawaza, ulikuwa unawaza tamanio ambalo lilikuwa linakuja katika fikra zako, ilikuwa ni kwamba Mungu aweze kutukuzwa au ni kwamba wewe uweze kuonekana. Uwe na uhakika kwamba kama mawazo yako yalikuwa yanakutuma kwamba wewe ndiwe uonekane, sio Mungu aonekane hata katika kazi unayofanya. Kama yalikuwa yanakutuma kwamba ufanye kitu au ulikuwa unafikiria namna gani ambavyo kitu fulani kinaweza kikafanyika, lakini kile kitu ukikichambua kwa kina, ukigundua kwamba kile kitu sicho kitu ambacho kinampendeza Mungu, hata kama ulikuwa unatafakari namna gani ambavyo unaweza ukafanya ili hata jamii isiweze kukuona, ili hata mbele za watu wasigundue kwamba ni wewe ambaye umeweza kufanya kile kitu. Je, kile kitu ni chema au ni kibaya? Je, unaona kile kitu hata kikionekana kina picha gani kinakuonyesha wewe kinamtukuza Mungu aliye ndani yako, au kinaenda tofauti, au kinaleta picha tofauti? Kama kinaleta picha tofauti, manake huu moto bado haujawaka vya kutosha ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukisoma pia katika kitabu kile cha Isaya, kitabu cha Isaya ile sura ya 55, kitabu cha Isaya sura ya 55 mstari wa 6 na ule wa 7. Kitabu cha Isaya sura ile ya 55, nitasoma ule mstari wa 6 na wa 7. Neno la Mungu linasema, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, Mwiteni madamu yu karibu. Mstari wa 7. Mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake. Na amrudie Bwana, naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa. Sasa hapa nataka tuangalie katika kipengele, anasema mtu mbaya na aache njia zake. Manake mtu anaweza kawa mbaya kwa sababu ya matendo anayoyafanya. Ni vitu gani ambavyo anavifanya? Manake anaweza akawa mbaya asifae, hata akawa chukizo mbele za Mungu, hata mbele za watu, kwa sababu ya vile vitu anavyovifanya. Lakini anaendelea anasema, na mtu asiye haki aache mawazo yake. Mtu aliyekosa haki, mtu asiyenenda katika haki aache mawazo yake. Ndipo anazungumza anasema, na amrudie Bwana. Manake kwamba haki ambayo unaipata, na hii hapa sio haki ya mbele za watu. Tunazungumza hapa, neno la Mungu linazungumza habari ya haki yako mbele za Mungu, au kitu ambacho kinakufanya ustahili, au kitu ambacho kinakupatia kibali mbele za Mungu, kitu ambacho kinamfanya Mungu aweze kukutakabari, aweze kukukubali, uweze kupata kibali, uweze kupata upendeleo hata kutoka kwa Mungu, uweze kuwa karibu zaidi na Mungu. Anasema mtu asiye haki aache mawazo yake, aache mawazo yake. Kwa kumbe yale mawazo ambayo unayawaza, ni vitu gani unavyoviwaza wakati mwingi, ni vitu gani unavyoviwaza vinakufanya wewe uwe na haki au usiwe na haki mbele za Mungu. Sio swala la kwamba ni mambo gani unayoyafanya watu wengine wanaona wamekuona umefanya hiki na kile. Lakini ni vitu gani pia ambavyo wewe unaviwaza. Sasa hiki ndio maana nasema kwamba ni namna ambavyo unaweza ukajipima wewe mwenyewe na kutambua kwamba kweli mimi nimebatizwa kwa huu moto, au mimi katika hili bado, katika huu bado sijaweza kupokea ule moto, bado sijaweza kubatizwa kwa huu moto. Unaweza kujipima wewe mwenyewe ndani yako. Kama ukiona sasa mawazo yako yamekaa vibaya, hata kama unajaribu kuweza kufanya kuonekana mwema mbele za watu, lakini mawazo yako yanaweza yakakukosesha mbele za Mungu. Mawazo yako yanaweza kakufanya kwamba hata maombi yako yasijibiwe na Mungu. Mawazo yako yanaweza yakakufanya hata Mungu asikuonekanie hata pale unapomhitaji, kwa sababu ya yale unayowaza, sio tu yale unayoyafanya. Manake hicho pia ni jambo ambalo unatakiwa kuliangalia. Ukiona sasa kwamba katika siku nzima, katika kila siku, mambo ambayo unayafanya, mambo ambayo unayafanya, mambo ambayo unayawaza, unayoyatafakari, unayoyafikiri kwa muda mwingi au mara nyingi, ni mambo juu ya namna gani ya kuweza kumpendeza Mungu. Sio namna gani ya kuweza kuonekana vizuri mbele za watu, sio namna gani ya kuweza kuficha tu aibu yako, lakini namna gani ya kuweza kuhakikisha kusudi la Mungu linatimia, namna gani ya kuweza kuhakikisha kwamba kile Mungu alichokikusudia kinatimia, namna gani ya kuweza kusimama na kuweza kuitekeleza hilo kusudi la Mungu. Haijalishi wewe utaonekana, haijalishi hautaonekana, haijalishi utasifiwa, haijalishi hautasifiwa na watu wanaokuzunguka, lakini kufikiri namna gani utaweza kulifanya lile ambalo Mungu anataka uweze kulifanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kupitia hili mawazo yako yanaweza yakakujulisha, kwa sababu huu moto wa Roho Mtakatifu, huu moto ukibatizwa kwa huu moto, na huu moto ukawa bado unawaka wa kutosha ndani yako, Utakusaidia kuweza kukukumbusha au kukusukuma kila wakati, ili utafakari, utafute namna ya kuyatimiza yaliyo ya kweli, namna ya kutimiza iliyo haki, namna ya kuweza kuishi ili uweze kuishi katika mafanikio, ili uweze kuishi katika haki, hata kama ni kazini kwako, kwamba katika kutekeleza majukumu ya kwako, kwamba namna gani nifanye ili nifanye kwa uaminifu, hata kama mazingira yananishawishi, yananisukuma niweze kudanganya, na yawezekana sitaonekana na bosi wangu, sitaonekana na kiongozi wangu, hataweza kujua kwamba mahali hapa nimeiba, mahali hapa nimedanganya, lakini imenipasa kuweza kufanya iliyo haki ya Mungu. Imenipasa kuweza kutenda kwa haki, kuto kudanganya, kuto kuiba, kuto kufanya chochote ambacho kipo kinyume na mapenzi ya Mungu. Hayo yakiwa ndiyo mambo ambayo yanautawala ufahamu wako, inaonyesha kwamba wewe kumbe kwa kiasi fulani ule moto bado unaendelea kuwaka, ule moto bado upo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la pili ni vitu unavyovifanya na tabia zako. Vitu unavyovifanya na tabia zako. Katika pia kujitafakari katika hili au ili kuweza kuamua katika hili, hebu fikiria, kumbuka ni mambo gani ambayo unayafanya kila siku ukiwa unajifanyia tathmini ya kwamba ni mambo gani unayoyafanya na vitu gani ambavyo, yani tabia zako ni tabia za aina gani. Wewe mwenyewe katika yale ambayo unayafahamu kwamba mimi nina tabia za namna hii. Kama wewe una tabia unasema kwamba una hasira za ovyo ovyo, una vitu vya ajabu ajabu, ujue kwamba hicho ni kitu ambacho kinatoka ndani. Lakini vitu vyote hivyo, kama huu moto ukiwaka kwa wingi ndani yako, unaweza ukasaidia kuweza kuviteketeza au kuweza kuvipunguza katika maisha yako. Na kadri unavyozidi kuwaka, unaendelea kuvimaliza taratibu, kiasi kwamba unafika wakati kwamba hata kama mazingira yanakushawishi kuweza kufanya mambo yasiyostahili, kwa sababu wapo watu ambao wanafikiria juu ya kutenda haki lakini hawatendi iliyo haki. Hiyo nayo ni shida. Manake wanajua haki lakini hawaitendi ile haki. Wanafikiria namna ambavyo haki inaweza ikatimizika, lakini wakienda katika utendaji wao wanatenda yasiyofaa. Wakienda katika maisha yao, pengine kwa sababu ya watu wanaowazunguka, pengine kwa sababu ya shinikizo la mazingira, wanajikuta wanafanya mambo ambayo yapo kinyume na mapenzi ya Mungu. Kwa ni lazima pia uangalie vitu hivyo unavyovifanya kila siku, uwe kazini kwako, uwe nyumbani, uwe barabarani, uwe popote pale, hata uwe mahali ambapo hufahamiki, ni mgeni kabisa. Je, ni vitu ambavyo vinaleta utukufu kwa Mungu au ni vitu ambavyo havileti utukufu kwa Mungu? Ni vitu ambavyo unaweza ukajivunia au unaweza vikakuletea sifa njema ambayo hata watu wakakuona kwamba hata wewe bila kujitambulisha wakatambua kwamba kwa haya anayoyafanya, kwa haya, kwa njia hizi anazoziendea, huyu bila shaka anamcha Mungu, huyu bila shaka anamcha Mungu, huyu bila shaka ni mtu wa Mungu. Je, mambo unayoyafanya yanaonyesha kitu hicho? Au mambo yako, maisha yako, namna unavyoishi na tabia zako, matendo yako yanawafanya watu washindwe hata kuweza kukuelewa wewe kwamba unamtumikia Mungu wa aina gani? Au yanawafanya kwamba wapate mashaka kama wewe kweli unamcha Mungu au haumchi Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Vitu gani? Je, katika utendaji wako unasimamia haki au hausimamii haki katika kutenda kwako? Kwa sababu ukisoma katika ile Luka sura ya 12 Kuanzia ule mstari wa 19, neno la Mungu linasema, haya ni maneno ya Yesu mwenyewe. Anasema, nimekuja kutupa moto duniani, na ukiwa umekwisha washwa, ni nini nitakalo zaidi? Lakini nina ubatizo unipasao kubatizwa, nami nina dhiki kama nini hata utimizwe. Je, mwadhani ya kwamba nimekuja kuleta amani duniani? Nawaambia la sivyo, bali mafarakano. Kwa kuwa tokea sasa katika nyumba moja watakuwamo watu watano wamefarakana, watatu kwa wawili, wawili kwa watatu. Watafarakana baba na mwanawe, mwana na babaye, mama na binti yake, na binti na mamaye, mkwe na mkwe mtu, na mkwe mtu na mkwewe. Bwana Yesu asifiwe. Nimesoma mpaka ule mstari wa 53. Sura ile Luka 12:49 mpaka 53. Haya ni maneno ya Yesu, anajaribu kuweza kuzungumza kwamba huu moto ambao anazungumza, ambao ndio ambao tunauzungumza katika hili somo letu, kwamba huu moto ukibatizwa kwa huu moto ambao ndio Yohana Mbatizaji alisema huyu anayekuja ambaye ni Yesu, kwamba atabatiza kwa moto na kwa Roho Mtakatifu, ambao sisi ubatizo ambao tunaupokea wakati huu ni ule ubatizo wa Yesu, ubatizo ambao umeagizwa na Yesu, ambao ndio Yohana Mbatizaji alikuwa anauzungumza. Manake sasa huu moto ambao Yesu anasema nimekuja kutupa moto duniani, hapa anapozungumza habari ya kufarakana, anazungumza kwamba hawa watu yawezekana walikuwa katika imani moja ya kuabudu mizimu, ya kuabudu, kufanya matambiko, kufanya yani kila tabia nyingi ambazo walikuwa nazo za pamoja katika familia, katika nyumba. Itatokea sasa kwamba wataanza kutofautiana. Hawa watu ambao tulijua pengine kwamba kwa sababu baba yake alikuwa hivi, kwa sababu baba yake alikuwa na tabia hizi, basi hata mwanaye atakuwa na tabia hizi. Kwa sababu mama yake alikuwa na tabia hizi, lakini hata binti yake lazima atakuwa na tabia hizo hizo. Lakini hawa watu watakuwa tofauti, kwa sababu huyu mmoja ambaye atapokea huu moto atajikuta amebadilisha hata mienendo ya kwake, amebadilisha njia za kwake, kiasi kwamba ukiangalia matendo yake, ukiangalia tabia zake, ukaangalia pengine hata kama wazazi wake walikuwa wana tabia za ajabu, tabia ovu ambazo hazikuwa na za kutamanika kabisa katika jamii, lakini yeye mnakuta na tabia ambazo zinavutiwa, za kuigwa, ambazo hadi mnashangaa kwamba huyu mtu hivi, huyu mtoto amezitoa wapi hizi tabia, ameyatoa wapi yote haya, pamoja na kwamba yupo katika familia ambayo inaonekana kuwa ni ovu sana. Huyu mtu yupo katika familia ambayo inaonekana ni mbaya sana, ni ovu sana, pengine ni wachawi sana, pengine ni wazinzi sana, pengine ni waongo sana, lakini unakuta yeye kile kitu kimenyofoka, hakipo ndani yake. Sasa ni nini ambacho kinamsaidia kwamba asienende katika ile nasaba ya wazazi wake au ya familia yake katika tabia? Ni kwa sababu ya ule moto ambao unawaka ndani yake, ndio ambao unamsukuma, unamshinikiza aweze kufuata Mungu, aweze kubadili mwelekeo, aweze kubadili muonekano, aweze kubadili kila kitu kilichopo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hivi vitu vyote ukiona unashawishiwa kwa sababu ya watu wanaokuzunguka, kwa sababu ya jamii, kwa sababu ya historia, unajikuta na wewe unaendelea kuwa mwovu, ujue bado huu moto haujawaka vya kutosha ndani yako. Basi una kazi ya kuweza kuhakikisha kwamba huu moto unawashwa tena ndani yako. Una kazi ya kuhakikisha kwamba hata kama ulibatizwa, yawezekana ulipobatizwa ni kweli kabisa ulibatizwa kwa huu moto, huu moto uliingia ndani yako, lakini ulipotoka pale hukuwa na msaada au na namna ya kuweza kuchochea ule moto ili uendelee kuwaka ndani yako, na kwa sababu hiyo ukajikuta ule moto umeanza kufifia, unapungua makali na unashuka kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akusaidie katika haya, ebu yakusaidie. Pata muda kila siku, Pata muda ya kutafakari katika siku nzima. Je, nimeongea maneno ya aina gani? Nimefanya matendo ya aina gani? Ni matendo ambayo kweli napaswa kuweza kufanya kama mtu wa Mungu? Je, ni kweli ni mambo ambayo yanastahili kufanya hata kama mazingira yalikushinikiza? Lakini unahitaji, ndio maana unahitaji msaada wa Mungu ili kuweza kupambana na hayo mazingira, ili uweze kumpendeza Mungu, pamoja na kuwa katika mazingira ambayo sio rafiki, pamoja kuwa katika mazingira ambayo yanakataa haki isiweze kusimamishwa, yanakataa kwamba kweli isiweze kusimama, yanakataa kwamba uaminifu uweze kusimama. Lakini wewe je, ulienenda kwa uaminifu? Hicho sasa kiwe ni kipimo ndani yako. Na ndio maana tunauhitaji umoto wake kwa wingi ndani yake. Tunahitaji nguvu iweze kukaa kwa wingi ndani yetu, ili tuweze kupambana na hayo mazingira na tuweze kutembea katika haki. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana na Mungu akusaidie katika kila jambo ambalo unalifanya, na kila siku pata muda wa kujitafakari, pata muda wa kujitathmini na pata muda wa kuchukua hatua ili kuweza kujichochea, ili kuweza kuhakikisha huu moto unawaka kwa wingi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Na tuombe. Na kushukuru Mungu wetu na Bwana wetu, unasema asante kwa neema na rehema zako. Asante peke yako kwa ajili ya ujumbe wako. Na kuomba peke yako Roho Mtakatifu Jehova, ukaendelee kusema nasi, ukaendelee kusema na mioyo yetu na nafsi zetu, ukaendelee kusema na roho zetu, ukatusaidie peke yako Roho Mtakatifu kuweza kuchochea moto mfalme amani, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na mkabidhi na mtoto wako huyo mfalme amani atasikiliza ujumbe Mtakatifu Jehova, ambaye akajitafakari, akajitathmini, akagundua kwamba kuna namna ambavyo moto umezimika ndani yake, kuna namna ambavyo umepungua Mtakatifu. Na kusii peke yako Roho Mtakatifu Mungu mwenye nguvu, ukapate kumuimarisha tena, ukapate kumnyenyua tena, ukapate kumsimamisha tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Simama peke yako Roho Mtakatifu, simama peke yako Roho Mungu mwenye nguvu, simama peke yako Roho mwaminifu na wa haki. Utukufu, heshima, mamlaka na nguvu ni vyako peke yako. Kasimame kwa ajili yake, ukamtetee, ukampiganie, ukamsaidie peke yako kwa Yehova, kwa jina la Yesu Kristo, kwa ajili ya roho ya uamsho ndani yake, katika jina lako takatifu. Utukufu, heshima, mamlaka na nguvu ni vyako peke yako. Na kuomba peke yako Roho Mtakatifu Yehova, kwa utukufu wa jina lako ukapate kudhihirika, ukapate kusema na watu wako, ukapate kusema na kila moja moja, katika jina lako takatifu, na kwa ajili ya msaada wako, moto wako ukaendelee kuwaka zaidi ndani ya watu wako, katika jina.